Habari za jioni watu wana na binti za Mungu. Nyimbo hizi ni uponyaji. Nyimbo hizi ni uponyaji. Mungu abariki kwaya zote zinazoimba hapa, zinazoimba tukisikia wanaimba kwa ajili ya Mungu. Mungu awe mwema kwa kwaya zote hizi. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa sababu ametulinda tangu asubuhi hata mida hii ya jioni tunapofikia katika sehemu fulani vya vipindi vya siku nzima, tukibakiza vile vichache vya usiku na program za taarifa mbalimbali. Hebu tunyooshe mikono kumpungia mkono Mungu asante kwa kutufikisha mpaka masaa haya. Jina la Bwana litukuzwe sana. Nami nawasalimu tena, hamjambo? Kama ujambo basi usisimame, tulia kidogo ulipokaa, msalimie mwenzako, mwambie pongezi kuhudhuria kambi la leo. Vizuri sana. Hotuba ya jioni ya leo imejengwa katika Marko sura ya 5. Tunaendelea kumtazama Yesu akifanya maajabu na miujiza katika maisha ya wenyeji wa maeneo ya Kapernaum na sehemu zinazozunguka katika ziwa Galilaya. Tunaendelea kumuona Yesu akifariji maisha yetu kupitia neno lake. Tunaona neno la Bwana lilivyo na nguvu maishani mwetu, linavyoweza kututia nguvu na kutupa hamasa ya kusonga mbele. Mungu awabariki kwa mahudhurio yenu mazuri. Mstari wa 25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu kwa miaka 12 na kuteswa mengi, mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana aliazimia na alisema moyoni mwake, nikiagusa mavazi yake tu. Jamani, semeni neno hilo, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Hii ni aya yenye mbaraka mkubwa sana. Mama huyu aliteseka kama ambavyo sisi tumeshiriki kuhudumia wanadamu wengi, ndugu zetu, majirani, marafiki wakihangaika na mgogoro wa afya. Afya imefika katika hali ambayo inaonekana kwamba ni tishio, na sehemu ya watu hao wamepoteza uhai wao kwa sababu mwovu Ibilisi amewaonea katika afya zao. Ndivyo ilivyokuwa kwa mama huyu. Miaka 12 amezunguka huko na huko, mali zake zimemalizika, mashamba yake aliuza, viwanja vyake aliuza, akiba yake ya kula aliharibu kupitia huduma za matibabu. Na wengi hata katika siku hizi za mwisho wakishaona ugonjwa wameona fursa ya kuweza kufanya biashara hapo. Mama huyu aliteseka kama ambavyo leo tunateseka katika magonjwa ya kiroho. Wengi wetu tumeugua mwaka mmoja, wengi tumeugua miaka miwili. Imani yetu imeugua katika nyanja mbalimbali. Tumeingia katika mgogoro wa kuugua magonjwa ya kiroho Tumeingia katika mgogoro wa kuugua magonjwa halisi ya mwili. Tumeingia katika mgogoro kuingia katika magonjwa katika biashara. Tumeingia katika mgogoro wa kuugua katika magonjwa ya kimahusiano. Tumeingia katika mgogoro wa kuugua na hali yetu ni mbaya wapendwa, kama Yesu hataingilia kati hivi karibuni. Wengine tuna miaka zaidi ya 30 tuna ugonjwa wa usengenyaji. Wengine tuna ugonjwa wa kiburi. Wengine tuna ugonjwa wa umaskini. Magonjwa ya aina mbalimbali yameleta athari kubwa katika hekalu hili la Bwana ambalo aliliumba likiwa lenye ukamilifu, na katika kujihusisha na dhambi tumefika katika maeneo ya kukata tamaa. Lakini katika makambi haya tumekuja kutangaza habari njema za mwana wa Adamu, mwamba iliyo imara, jabali ambalo halivunjiki, na tukaanguke hapo kwa ajili ya kuponywa maisha yetu. Hizi tabia za mazoea ya uongo, usengenyaji, fitina, kuharibu kitu cha mtu, kufanya hiki, kuishi katika njama, kusingiziana, kufanya maisha ya ujanja janja, ni magonjwa ambayo yamefanya tumegharimika sana na tumepoteza vyote katika maisha yetu. Hebu tuchukue kwenda kulima shamba lake, angezalisha kiasi gani? Jamani, masaa yanaenda, angezalisha kiasi gani? Kikubwa. Angetumia huo muda na hayo masaa kumshauri mtu na kumtia moyo mtu na kumhubiri mtu aliyeanguka na kuingia dhambini. Ni roho ngapi ambazo zingebatizwa, ndugu zangu wapendwa? Maelfu ya roho zingekuwa zimebatizwa. Hali yetu ni mbaya kama ambavyo ilikuwa katika mama huyu ambaye alizunguka sehemu na sehemu, alienda huko na huko na matibabu yake yalishindikana. Lakini kwa bahati njema, mwana wa Adamu baada ya kubatizwa, baada ya kuingia katika maombi ya siku 40, baada ya kurudi na kuanza huduma yake, alikutana na mwana mwingine hapa duniani ambaye ameteseka katika magonjwa mbalimbali. Ugonjwa huu uligeuka karibu uwe msiba. Fafanuzi zingine zinasema kwamba ugonjwa huu ulikuwa sawa na msiba. Ugonjwa huu ulikuwa ni msiba kwake. Ni kiasi gani tabia yako imegeuka kuwa msiba kwa kanisa, imegeuka kuwa msiba katika ukoo, imegeuka kuwa msiba katika jamii, umegeuka umekuwa msiba kwa majirani, umegeuka umekuwa msiba hata wewe mwenyewe umejikinai. Naleta habari njema, tumwangukie Yesu. Hiyo ni habari njema wapendwa. Yakabidhi mashamba yako kwa Yesu. Yako mashamba yaliyokabidhiwa katika sehemu fulani katika mikono ya wanadamu ambao ni wataalamu wa dunia hii, kwamba kama utafanya 1, 2, 3 katika maisha haya ya duniani, Bwana utaenda na kanisani, lakini na huku jaribu kidogo. Mwimbaji aliimba, kwa Mungu kidogo, kwa shetani kidogo, uongo kidogo, ulaghai kidogo. Maisha yenye huzuni yamegeuka kuwa msiba. Wapendwa, tuchague njia moja ya Yesu Kristo. Tuichague njia moja, njia ya thamani ya Yesu Kristo. Mama huyu alipopita akaona makutano wengi wamemsonga songa. Alipita nyuma mahali ambapo tena alipita kwa nidhamu, kwa kubahatisha moyoni mwake kwamba huenda nikigusa, sio yeye, nikigusa tu vazi lake. Ndugu zangu, katika Biblia vazi ni tabia. Aliitafuta tabia ya Yesu. Alimtafuta Yesu mwenyewe kabisa, awe kama yeye, jinsi alivyo na afya njema, awe kama yeye. Nilikuwa nikiangalia katika fafanuzi fulani, nimemshukuru Mungu sana kwa sababu ya kalamu ambayo Imevuviwa. Mama huyu alivyokuwa na imani. Baadhi ya watu katika kitabu cha huduma ya uponyaji, baadhi ya watu, kitabu cha huduma ya uponyaji ukurasa wa 62, baadhi ya watu wanashika imani kama neno la nadharia ya juu juu. Imani ya kweli ni ile yenye mabadilishano baina ya Kristo na sisi, kwamba Kristo anatuchukua na sisi tunamchukua, tunajumuika pamoja. Vyote hivyo vinakuwa mkataba wa kimbingu mtakatifu wenye uhusiano na Mungu. Imani ya kweli yenye maana huongezeka na kuwa na nguvu ya kimbingu, na imani ya kweli imefungamana na utukufu wa Mungu, ambayo kwayo imani hiyo ya Kristo hugeuka kuwa nguvu ya kuokoa, hiyo iliyobadilishana na uzoefu wa Kristo. Biblia inasema kwamba njoo kwangu ununue dhahabu safi. Tunabadilishana, Kristo anachukua udhaifu wetu na sisi tunachukua nguvu yake. Tunafunga mkataba. Katika kambi hili, chagua kufunga mkataba na Kristo, kwamba mambo yako yote sasa, kuanzia sasa, hayataingiliwa na kiumbe kingine chote. Umekuwa wa Mungu na yeye amekuwa wako. Sasa ni wake Yesu, naye Yesu wangu, si kwa miaka michache, bali kwa milele. Mkataba wa kudumu. Mimi ni wake Yesu sasa na yeye ni wangu sasa. Tumefunga mkataba wa kudumu. Dunia kwa heri. Hebu tuseme namna hiyo, dunia kwa heri. Hebu inuka kidogo, kaa, sema dunia kwa heri. Inuka kidogo, kaa, sema dunia kwa heri, mizimu kwa heri, hali yoyote ya dunia kwa heri, nitaambatana na Bwana milele na milele. Wapendwa, huo ndio ungekuwa mkataba wetu katika makambi haya. Mama huyu akaazimia, nilikuwa naangalia tena alipokwenda kugusa lile vazi lake. Tusome tena hapa kidogo, alipokwenda kugusa vazi lake, ukurasa wa 62 paragrafu ya 3. Imani kuu.
Ajili ya utukufu wake. Mwili huu ukatangaze habari njema. Mwili huu uwe wakala wa vitu vitakatifu. Asubuhi tulisomewa neno hapa kwamba chemchem inayochotwa maji kila wakati itadumu kububujisha maji mapya. Pastor, nilikusikiliza asubuhi nikabarikiwa sana. Chemchem itakayoendelea kuchotwa maji kila wakati na kukifagia fagia kisima na kukisafisha, kitaendelea kububujisha maji nyakati zote. Mwili wa mwanadamu ulioponywa ukawa safi utaendelea kuwa kisima cha neema kwa binadamu wengine mpaka ukombozi utakapokamilika. Chagua kuwa chemchemi mchana huu wa leo. Chagua kuwa chemchemi ya uzima siku hii ya leo, kwa sababu Kristo anapokubali kukutazamisha umtazame, atauponya huu mwili kabisa uuguao na viambata vyake, lakini pia ataiponya roho ile iaminio. Je, unajaribiwa kwa kukosa imani? Tunapenda kukutia moyo jioni ya leo. Pokea imani kwa nguvu za Yesu. Pokea imani kwa nguvu za Yesu. Yeye ndiye aliye na uwezo wa kukufanya uamini. Imani hii pia inatamani wakati mwingine uwe kama mtoto mdogo. Uwe kama mtoto mdogo. Namna gani? Kuna mtoto hapa mmoja, nifanye mfano kidogo. Basi pastor njoo. Pastor njoo kwa sababu wamechelewa. Huyu ni kijana wangu. Hata hivyo anastahili, una sifa zote za kuwa kijana. Nilikuwa natembea na kijana wangu, nimemshika mkono. Shika kidogo, tunatembea. Lakini tukitembea kulikuwa na mtu anaomba kitu hapo. Lakini mimi natembea nimemshika mkono ninaenda. Lakini yeye ameona kuna mtu anaomba kitu hapo. Tunatembea tunaenda. Tunatembea tunaenda, urudi kidogo. Lakini yeye ameona. Anasema, baba simama kidogo, tumsaidie huyu mtu kidogo. Unaona ni ana shida huyu mtu, tumsaidie. Mwana kijana alivyokuwa amenishusha chini. Imani inafundisha kunyenyekea. Imani inashusha kiburi. Imani inashusha ule uwezo wako wote, unakwisha. Unakuwa kama mtoto mdogo. Imani inashusha mambo yetu inayoonekana kwa macho na sifa za kidunia. Na watoto wadogo wana ushindi, wana ujasiri, wanaweza kufanya chochote kwa imani na Mungu akawasikia. Mtoto mmoja alimwombea mgonjwa katika kitanda cha kuugua, hakuwa hata na maneno mengi. Akasema, baba, tunakusii umuinue shangazi yangu katika kitanda cha kuugua. Amen. Shangazi akafungua macho. Mbona hata wewe kusema amina, pastor? Shida yetu hatujazoea kumuona Yesu akitutendea maajabu machoni petu. Na tuanze sasa kushuhudia maajabu baada ya makambi haya. Tuanze kuyaona maajabu katika makambi haya. Tumeona hapo kama wagonjwa wataendelea kutazamishwa macho yao kwa Kristo, mponyaji mkuu mwenye uwezo, maajabu makubwa yatatokea yakiuponya huu mwili na roho ikiponywa wakati huo huo. Hili tutaendelea kulifafanua tena katika hotuba zingine Liingie zaidi katika mizizi yake. Ndugu yangu mpendwa aliyekuja hapa, kama vile kijana tulipokuwa tukitembea, sasa umeelewa kilichokuwa kinafanyika tulipokuwa tukitembea, lakini kuna mtu akawa ana shida. Imani na iturudishe mahali sahihi. Imani na iturudishe mahali sahihi. Yaani nilipokuwa na ujasiri naenda, lakini imani yangu nilirudishwa kwa imani. Haleluya jamani. Jioni hii ya leo, kiburi kife kwa damu ya Yesu. Nguvu zetu zife kwa damu ya Yesu. Tubakize nguvu ya Mungu ndani yetu na tuanguke katika hilo jabali. Tumtegemee kabisa huyu Yesu na atufanyie maajabu. Jioni hii ya leo, na pasakakae, tutakiane ushindi ndugu zangu wapendwa. Tutakiane ushindi sana. Watoto njooni kwenye jukwaa hapa tuimbe pamoja sasa. Pandeni kwenye jukwaa. Njooni hapa. Hawa ni watoto wa kanisa? Ni watoto wa kanisa? Karibuni. Mefanya jambo jema. Karibuni tunapofunga mkutano huu. Tusimame watu wa Mungu. Tuimbe ule wimbo unaosema Ukingoni mwa Yordani. Nafahamu wimbo huo vizuri? Ukingoni mwa Yordani. Ukingoni mwa Yordani, imba nina anga. Tuimbe wote. Bara nzuri nina tutakaa. Imba pamoja na Yesu. Imbeni kwa sauti. Katika pwani yenye raha tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele. Nitapafikia na kubarikiwa penye ufalme wa Baba na kuona uso. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele. Sikia mstari wa 33. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Jamani, kweli yote. Unajua imani inakuongoza kama kijana huyu mdogo tena kwenda kuungama kwa Kristo, kuungama kila kitu kwa Kristo magotini. Akaanguka yule mama akitamka hali yote ya msiba na historia yake yote ilivyokuwa. Je, baada ya makambi haya singelikuwa ni vyema tuwe mawakala wa kuungama na kutubu makosa yetu siku hata siku? Wangapi wanaona hiyo ingekuwa ni ajenda njema? Kutetemeka kila jioni, kutetemeka kila wakati, maajabu yaliyokuwa yamempata huyu mama katika msamaha wa ajabu, katika msamaha wa ajabu uliokuwa umetokea, Yesu akamfariji. Unajua, baada ya hapa watu wengine mtaenda kupata miujiza, magonjwa yenu yanaenda kupona, biashara zenu zinaenda kufufuka, mgogoro fulani unaenda kumalizika. Na unajua hali kama hiyo ikija, unashikwa na butwaa, unahitaji tena faraja nyingine. Maana baada ya huyu mtu kupona, ilianza tena kama wasiwasi mwingine mpya. Damu imekoma ndio, lakini amezua jambo jingine la hofu.
Lakini hofu hii ilikuwa ni kukubaliana na mamlaka ya Mungu kwamba Mungu asante, ameshindwa. Yesu akamfariji tena. Tuangalie neno la Bwana linavyosema. Akamwambia, binti yangu, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Yule pasta anapenda kusema ni amani, ni amani, amani. Binti yangu, akamwambia, binti yangu, imani yako imekuponya, enenda zako kwa imani na uwe mzima, usiwe na msiba kwako tena. Jamani, hebu turudie maneno haya ndugu zangu wapendwa. Akamwambia, tuseme wote kwa sauti. Kuna mtu hapa hajasema, ndugu zangu wapendwa, turudie. Akamwambia, na nyinyi hapa mrudie. Akamwambia, watu wote tuseme, akamwambia, binti. Jamani, huko mmezidiwa na watoto. Binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Faraja iliyo kiasi gani! Binti alikuwa amegeuka tena, ile furaha ya kupona ikageuka ikaanza kuwa hofu, karibu afe tena kwa kupona. Pasta, hii kitu ni ajabu. Yaani ile imeisha, akapata jambo jingine jipya la kuugua hofu. Yesu akasema, binti yangu. Jamani, semeni binti yangu, imani yako imekuponya, enenda zako kwa imani na usiwe na msiba kwako tena. Waambieni wale msiwe na msiba kwenu tena. Waambie hawa msiwe na msiba tena. Waambie wale msiwe na msiba tena. Waambieni hawa msiwe na msiba tena. Kakubiro haitakuwa na msiba tena. Bwana afufue mashamba yetu. Bwana afufue biashara zetu. Bwana afufue migogoro iliyokuwa imeshindikana hapa. Bwana alete upatanisho. Bwana afanye maajabu. Bwana afanye kitu ambacho kitakuwa ni historia katika kambi hili. Mungu na atubariki sana. Nakumbuka ule wimbo wetu tulioimba asubuhi? Nimechoka nami kwa furaha, sasa ninarudi, narudi sasa, imba, kwa baba yangu, sasa ninarudi. Tuimbe, nimechoka nami kwa furaha, sasa. Imba kwa sauti. Na kweli kwa baba yangu, sasa ninarudi. Tembea kidogo. Nimechoka nami kwa imba. Jamani, hamuimbi nyinyi wenye mashati, imbeni jamani. Narudi sasa kwa kweli. Imba, ninarudi, nimechoka nami kwa sasa ninarudi. Imba sauti zote. Narudi sasa kwa baba yangu, sasa ninarudi. Umechoshwa na magonjwa? Rudi kwa Yesu. Umechoshwa na usengenyaji? Rudi kwa Yesu. Imani yako imekuwa haba? Rudi kwa Yesu. Jambo fulani limekuwa msiba? Rudi kwa Yesu. Kama macho ya wagonjwa Yatatazamishwa kwa Kristo. Maajabu ya uponyaji mkuu yatatokea, kuuponya mwili na roho kwa pamoja. Hii ni roho ya unabii. Huduma ya uponyaji, ukurasa wa 62, paragrafu ya 3. Na kuombea iwe heri kwako.